Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Pili, maandalizi kama maandalizi yameshatimia kwa asilimia kubwa. Tunasubiri siku ya kesho itimie tuweze kukitoa kile ambacho walimu wetu walichotupatia kuweza kukitoa katika mchezo wa kesho. Lakini morali za wachezaji ziko juu, kwa maana tunaamini kila mchezaji ni anapenda kucheza mchezo mkubwa kama wa kesho, na naamini kila atakayepangwa katika nafasi atajitoa kwa asilimia 100 kuipambania timu yetu kupata pointi 3. Tukizungumzia michezo ya hapo nyuma tuliyopoteza against wao, ninaamini sisi na benchi letu la ufundi wote tunalichukulia kama funzo kwamba kwa siku ya kesho lisitokee, na yale makosa tuliweza kuyafanya tukaweza kuruhusu hizo mechi kufungwa, na naamini kwa siku ya kesho walimu wetu wameyafanyia marekebisho kuweza kutotokea na tuweze kushinda katika mchezo wa kesho. Tofauti wa kucheza Complex na kucheza Mkapa Stadium, ninaamini kwa wachezaji sisi hamna utofauti wote, kwani viwanja vipo vingi vinavyotumika kwa ajili ya ligi. Ninaamini tukiwa Complex tupo nyumbani, uwanja wetu wa nyumbani, lakini tukiwa uwanja kama wa kwa Mkapa tunaamini pia tupo tena nyumbani, kwa maana uwanja wa kwa Mkapa ni uwanja mzuri, ni uwanja unaotembeza mpira vizuri. Ninaamini tutaonyesha mchezo, tunaweza kuonyesha Chamazi, tunaweza kuonyesha na pale. Ukizungumzia kwenye kutoruhusu kwa timu yetu, ninaamini walimu wetu wanafanya kazi kubwa sana tu hapo mazoezini kuweza kutuweka katika sehemu ambazo tunazotakiwa kuwepo muda mwingi wakati tunaotakiwa kudefend. Lakini pili, Yanga kama Yanga ni wana washambuliaji wazuri ambao wanaweza kukupa goli muda wote na anaweza kufunga mtu wote. Kwa hiyo ninaamini kwa defensive tuliokuwepo nayo Azam FC ni defensive nzuri ambayo kuna wachezaji wazuri ambao wanaweza kuwazuia wachezaji wa Yanga kutopata bao. Haimaanishi kwenye kudefend tuna defend mabeki peke yetu. Kudefend sasa hivi nimekuwa ni formula ya timu nzima. Kwa hiyo ninaamini timu kama timu tutafanya kazi nzuri kuweza kuzuia kutofungwa bao.